الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na risala hii ya Sheikh Rabi' bin Hadi Umair Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmatu wal-aqlu. Tulianza wiki iliyopita tukaishia الصفحة الكم 10. قال: وأدعو رؤساء الدول في البلاد الإسلامية الذين لم يلتزموا شريعة الله أن يرجعوا إلى الله وأن يحترموا دينه المتمثل في الكتاب والسنة، وأن يلتزموا بعقائد هذا الدين وأحكامه، وأن يعتزوا بذلك فإن فيه العزة والكرامة. Anasema Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala, na walingania maraisi wa nchi katika nchi za Kiislamu ambao lam yaltazimu shari'at Allah, hawajajilazimisha sheria hii ya Allah, na walingania an yarji'u ila Allah, warejee kwa Allah, wa an yahtarimu dina, na waheshimu dini yake, waheshimu dini ya Allah, almutamathila fil kitabi was sunna, dini ambayo inakwenda kwa sababu na kuendeshwa na Qur'ani na Sunna. Wa an yaltazimu biaqaidi hadha ad-dini wa ahkamihi, pia nawalingania maraisi hao walazimiane na itikadi ya dini hii na hukumu zake. Wa an ya'tazzu bidhalik, na wapate izza, wapate utukufu kwa hayo. Fa inna fihi al-izzata wal karama, kwani katika dini kuna izza, kuna utukufu na kuna karama. Wa inna dhulla kulla dhulli wal hawan fi al-khudu'i liqawanina yadauha ahattu al-bashari min a'da'i hadhihi al-umma, yahudan kanu au nasara au majusan au mulhidin. Udhalili, kila udhalili uko katika kunyenyekea kanuni wanazoziweka watu duni, watu duni ambao ni maadui wa umma huu, iwe ni Mayahudi au ni Manasara wa Kristo au ni Majusi wanaoabudu jua au mulhidin au wale waliopotoka. Yani Waislamu wasipoangalia watanyenyekea kanuni za wasiokuwa Waislamu ambao ni maadui wa ummati huu, sawa iwe ni Mayahudi au iwe ni Wakristo au Majus au mulhidin. Wa an yahtarimu mashaira al-ummati al-islamiyya, pia nawalingania maraisi wa nchi hizo za Kiislamu waheshimu alama za umma wa Kiislamu, allati jahadat wa nadalat wa dhahat bil malayini min abnaiha, waheshimu alama za umma wa Kiislamu, alama ambazo zinatetea na kujitolea mamilioni ya watoto wake, litahqiqi ghayati nabila, kwa ajili ya kuhakikisha lengo zuri, lengo tukufu, hiya an yahkumaha alislam, lengo lenyewe Ni Uislamu kuhukumu dola hizo. Walislamu faqat dinu llahi khaliqu hadha alkaun wa khaliqu aljinni walins liibadatihi wahda. Uislamu peke yake ni dini ya Allah, muumbaji wa ulimwengu huu, mwenye kuumba majini na watu, liibadatihi wahdahu, kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake, la sharika lah, walikhudhu'i lisharai'ihi wahdaha, na kwa ajili ya kunyenyekea sheria zake peke yake. Fayaltazimu shari'at Allah, walazimiane wajilazimishe kutekeleza sheria ya Allah. Wayulzimu biha al-umma, na waulazimishe umma kwa sheria hiyo, aqidatan, iwe ni itikadi, wa akhlaqan, na tabia, wa ta'liman, na mafundisho, wa manahija islamia, na njia za Kiislamu, yaqumu alaiha at-ta'limu wat-tarbiya, ambapo husimama juu yake mafundisho na malezi. Kadhalika yaqulu Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala, wa inni uhibu biulamai al-umma wa du'atiha wa ahzabiha wa firaqiha an yansahu lilummati jami'iha shaybiha wa shababaha au wa shababiha dhukuriha wa inathiha. Na mimi nawalingania maulamaa wa umma, wa duatiha, na wale maduati wao walinganizi wa umma, wa ahzabiha wa firaqiha, na vikundi vyake umma huu, an yansahu lilummati jamiiha, waupe nasaha umma wote, shaibiha wa shababiha, watu wazima na vijana, dhukuriha wa inathiha, wanaume na wanawake, fayajmauhum ala kitabillahi wa sunnati rasulihi wa ala manhaji wa fahmi salafi salih, wakusanye hao wote juu ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na pia juu ya manhaj na ufahamu wa watu wema waliopita, mina sahaba, ambao ni masahaba, watabiin, na wenye kufuatia masahaba, wa man tabi'ahum biihsanin, na waliowafuatia hao kwa wema, min aimmatil huda, katika maimamu wa uongofu, min fuqaha, maulama wa fiqhi, wa muhaddithin, na ulama wa hadithi, wa mufassirin, na maulama wa tafsiri, fil aqida wal ibada wal akhlaq wal muamalat, katika masala ya itikadi na ibada na tabia na miamala, kuuziana, kukodishana, waliktisadi na uchumi, wasairi umuri lislami wal iman, na mambo yote ya Uislamu na imani. Wakusanye Waislamu katika mambo haya. Wa an yudriku haqqa alidraki anna qawla Allahi ta'ala wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humudh dhalimun faulaika humul fasiqun. Wadiriki haki ya kudiriki, wafahamu haki ya kufahamu kuwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wasio hukumu hukumu aliyoiteremsha Allah hao ni makafiri. Faulaika humudh dhalimun, hao ni madhalim. Faulaika humul fasiqun, hao ni mafasiq. Maneno haya ya Allah yatanawalu al-afrada waljamaat walhukam walmahkumin. Maneno haya ya Allah yanawakusanya watu mmoja mmoja na makundi ya watu na wale wenye kuhukumu na wahukumiwa, wote wote hao maneno haya ya Allah yanawakusanya. Wa in qassaraha ala alhukami faqat Duna ahli alahwai waldhalal alladhina lam yuhakkimu shari'ata Allahi fi aqaidihim wa ibadatihim wa akhlaqihim. Sema wa in qassaraha ala alhukami faqat, yani japo kwamba ameifupisha aya hii kwa mahakimu peke yake, duna ahli alahwa, kinyume cha watu wa bid'a, wadhalal, na watu wa upotofu, alladhina lam yuhakkimu shari'ata Allahi fi aqaidihim, ambao hawajaifanya sheria ya Allah ndiyo hakimu katika itikadi zao na ibada zao na tabia zao, min aljahli waldhalal walghaba, kwa sababu ya ujinga na upotevu na upumbavu. Faqad anzalaha Allahu fi lyahudi yauma anzalaha, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa Mayahudi siku walivyoiteremsha. Walaisa lahum dawlatun min qurun, wala hawakuwa na dola, hawakuwa na taifa. Anzalaha fihim waqad dhuribat alayhim adh-dhillatu walmaskana, aya hii ameteremsha kwao na hali Mayahudi wamepewa udhalili na udhalili na udhaifu. Waqad bayanat anna hakimiyata Allahi bihadhihi saa wa hadha ash-shumul fi kitabi alladhi uqaddimu lahu au bayantu, ilibainisha kwamba hukumu ya Allah kwa upana huu na kuenea huu, fi kitabi alladhi uqaddimu lahu, katika kitabu changu ambacho namtangulizia. Undhur fihi safha 33 baada al-mi'a wa ma ba'daha, safha 96 wa 100 min hadhihi tab'a. Takuja peji hizo huko mbele kuelezea tena jambo hili, safha 133 na safha 196. Naam. Qala wala yafutuni an unabbiha ala khata'in waqa'a fihi sahibu kitab Mizan al-i'tidal litaqyim kitab al-mawrid az-zulal fi at-tanbih ala akhta'i adh-dhilal. Kitabu hiki amekitunga huyo Isam ibn Muhammad ibn Tahir al-Barqawi, asema hainifutu kuelezea makosa yaliyotokea au makosa aliyoyafanya mwenye kitabu hiki Mizanu li'tidal litaqyimi kitabi al-Mawridi Zulal fi tanbihi ala akhta'i dhilal, kitabu kilichotungwa na Isam ibn Muhammad ibn Tahir al-Barqawi, haithu nasaba ilayya shay'an lam aqulhu, wakati mtungaji wa kitabu hiki ameninasibishia jambo ambalo sijalisema. Sheikh Rabia anasema mtungaji wa kitabu hiki Mizanu li'tidal litaqyimi kitabi al-Mawridi Zulal fi tanbihi ala akhta'i dhilal, anasema huyu alinasibishia jambo ambalo sijalisema, fi lahdhatin min al-lahdhat bilisani, katika kitabu, katika vitabu kwa ulimi wangu, walam a'taqiduhu lahdhatan min al-lahdhat bijanani, wala sijaitakidi maneno hayo kwa kitambo chochote, sijaitakidi kwa moyo wangu maneno hayo aliyoninasibishia, sijayasema kwa ulimi wangu wala sijayaitakidi ndani ya moyo wangu. Walam yastur minhu harfan qalami wa bunani, wala haijaandika maneno hayo kwa herufi kalamu yangu na vidole vyangu havijayaandika hayo. Wa a'udhu billahi mimma qal, nataka hifadha kwa Allah kwa hayo aliyosema. Wa abra'u ila Allahi minhu, naepukana kuelekea kwa Allah na mtu huyu Albarqawi. Wa asalu llaha an yasimani minhu, namuomba Allah anihifadhi naye.
Wa yasima minhu jamia almuslimin, na wahifadhi Waislamu wote kwa huyu Albarqawi. Kosa gani? Anasema qala Albarqawi fi hashiyati safha 15 min kitabihi almadhkur, katika kitabu chake hicho kilichotajwa Mizanu al-I'tidal litaqyimi kitabi al-Mawridi az-Zulal fi at-tanbihi ala akhta'i ad-dilal. Anasema, amesema huyu Albarqawi katika kitabu chake hicho, wa hadha yadhkuruni aidan bisani'i ash-Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala fi kitabihi Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmatu wal-aqlu. Anasema indama akhadha yunaqishu al-ustadh al-Mawdudi rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu hiki cha Sheikh Rabi wakati alipoanza kumfanyia munakasha al-ustadh al-Maududi rahimahullahu ta'ala fi ahamiyati qadiyati al-imama wal khilafa, katika kuelezea umuhimu wa uongozi na ukhalifa, walhukmi bima anzala Allah, pia umuhimu wa kuhukumu sheria kwa sheria aliyoiteremsha Allah. Abul A'la al-Maududi ni mmoja katika maulama mahizbi, ni katika hizbiyun. Huyu alikuwa ni katika mrengo ule wa kina Sayyid Qutb, wanajiita mufakkirun. Alifariki mwaka 1979 miladi, 1979 alifariki huyu Abul A'la al-Maududi, ni Mpakistani. Sasa huyu Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala alimfanyia raddi katika masala kadhaa katika vitabu vyake. Sasa huyu al-Barqawi huyu anamkashifu Sheikh Rabi kwa vile kumfanyia raddi huyu Abul A'la al-Maududi. Faqala hadha al-Barqawi haythu istashhada biqawli Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aidan fi qadiyati al-imama 'inda ar-Rafidha. Barqawi anasema wakati Sheikh Rabi alipoanza kumfanyia munaqasha al-Ustadh al-Maududi rahimahullah katika kuelezea umuhimu wa masala ya uongozi na ukhalifa na masala ya kuhukumu kwa hukumu aliyoiteremsha Allah, wakati alipotoa ushahidi wa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi qadiyati al-imama inda ar-Rafidha, katika masala ya uongozi kwa Rafidha Mashia. Fasarada 6 safahatin min sad 8 ba'da al-mi'a wa ma ba'daha, akataja 6 safahati katika safha 6, kurasa 6, kuanzia safha ukurasa 108 wa ma ba'daha, na zilizo baada yake, min niqashi Sheikh al-Islam ma'a ba'dhi haula'i ar-Rafidha. Akachukua dalili ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wakati akielezea masala haya ya uimamu, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pamoja na baadhi ya hawa marafidha mashia. Wa ma'lumatun alfawariq alkathira walkabira baina aqidati ar-rafidha fi al-imama wa ismati al-a'imma wal-ithna'i ashara imaman wa ghairi dhalik. Pamoja na kwamba jambo linajulikana farka nyingi na farka kubwa baina ya itikadi ya mashia katika uimamu, uongozi wa ismati al-aimma na hifadha ya maimamu wao. Wanasema maimamu wao 12 ni maasumin kama vile mitume. Wanadai mashia kwamba maimamu wao 12 ni maasumina min adh-dhunub, kama vile mitume. Wa ghairi dhalik, na mengineyo. Wabayana ma yunadi bihi almawdudiyu wa ghayruhu min darurati wa ahamiyati alamal wa badhli aljuhdi lii'adati tahkimi shar'i llahi bilkhilafa wa nasbi imamin qawamin ala ahli alislam. Anasema akabainisha yale aliyoyasema huyu Abul A'la al-Maududi na wengineo katika dharura na umuhimu wal amal, na kutoa juhudi zote kwa ajili ya kurudisha kuhukumu sheria ya Allah kwa ukhalifa. Yani Waislamu wafanye juhudi warudishe hukumu ya Allah katika nchi zao, nchi zote ziwe zina hukumu ya Allah kama vile mamlaka, na kuweka imamu khalifa kwa Waislamu. Wa in kana fi kalami Sheikh al-Islam shay'un mimma yunasibu dhalika al-maqam, japokuwa katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna sehemu katika maneno ambao yananasibiana na makamu haya, walakin aktharuhu idha daqqaqa fihi almunsifu la yunasibuhu, lakini maneno mengi mtu akiangalia vizuri, munsif, mtu mwadilifu anapoangalia vizuri na kufikiria vizuri, la yunasibuhu, maneno mengi hayanasibiani na hayo, bal huwa munsabun ala qadiyati al-imama inda ar-rafidha bitafasiliha al-ma'rufa, bal maneno hayo yote yana mkusanyiko wa kuelezea masala ya uongozi kwa hawa Rafidha Mashia, bitafasiliha al-ma'rufa, kwa upambanuzi wake unaojulikana. Fama kana lahu an yasrudahu kullahu khashyata talbis, hakuwa akiyataja yote hayo kwa kuogopea kubabaisha. Sasa huyu Al-Barqawi anamkosoa hapa na kumlaumu Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala katika jambo la kumkosoa Abul A'la al-Maududi katika masala ya uongozi na ukhalifa kwa hawa marafidha. Waljawabu anna mizan al-Barqawi qad idtaraba wa lam yahkum bil adli fima baini wa baina al-Maududi. Sheikh Rabi anasema jawabu ni kwamba mizani ya huyu al-Barqawi, mizani yake huyu imetingishika, haijakuwa sawa. Walam yahkum bil adli, na haja hukumu kwa uadilifu, fima baini wa baina al-Maududi, katika yale yaliyo baina yangu na baina ya huyu al-Maududi. Wala'allahu ghaba anhu qawlu Allahi ta'ala wazinu bilqistasi almustaqim, na pengine yameghibu kwake maneno ya Allah, maneno ya Allah yako mbali na huyu al-Barqawi. Allah aliposema wazinu bilqistasi almustaqim, pimeni kwa mizani adilifu, mizani iliyo sawa sawa, kipimo kilicho sawa sawa. Wa qawlihi ta'ala, wa qawluhu ta'ala wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Allah anasema adhabu kali ni ya wale wenye kupima mizani. Wapi? Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wakipima kwa watu wanakamilisha ile mizani. Ikiwa wao ndio wananunua mizani wanaikamilisha, wananunua mizani iko kamili. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao wakiwapimia watu kwa pishi au wakiwapimia kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza zile mizani zao. Mwanielewa? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makamio makali kwa watu ambao wakipimia watu Wanapunguza ile mizani. Wao wakichukua, wakinunua wao, mizani inakuwa kamili. Adhabu kali ni ya wale wenye kupima mizani, wale ambao idha ktalu ala nnasi yastawfun, wakipima kwa watu wanakamilisha mizani, lakini wa idha kaluhum, wakiwapimia watu kwa pishi au wakiwapimia kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza. Wewe ukienda kununua sukari au mchele, wakitia ile sukari katika mizani, ile mizani haiendi chini, inakuwa iko juu juu hivi, tayari wanakutia katika mfuko. Mwelewa? Hamjawahi kununua sukari wala mchele, hamjaoa nyinyi, ndio maana mkioa mtajua. Ukienda ukinunua mchele, ukipimiwa, yule mpimaji muuzaji anatia kidogo tu, ile mizani ikicheza tu tayari anaitoa anatia kwenye mfuko, haijafika chini. Hii ndio makamio haya Allah, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun yunqisuna almizan. Kwa hiyo watakwenda kuadhibiwa wanaofanya hivyo. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawana yakini kwamba wao watafufuliwa. Liyaumin adhim, siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wa viumbe vyote. Thumma qala Sheikh Rabi, ya akh Barqawi, ana unaqishu almawdudiyya fi ahamiyati qadiyati alimama walkhilafa walhukmi bima anzala Allah. Mimi namfanyia munakasha huyu almaududi katika jambo muhimu, masala ya uongozi, masala ya ukhilafa, ukhalifa na masala ya kuhukumu hukumu aliyoiteremsha Allah. Namfanyia munakasha katika masala haya muhimu. Inna hadhihi alqadaya la yunaqishu fi ahamiyatiha mu'minun shamma raihata aliman. Masala haya hayafanyi munakasha katika umuhimu, kwa kuelezea umuhimu wake muumini yoyote ambaye amenusa harufu ya imani. Muumini yoyote ambaye ana harufu ya imani, masala haya kwake ni muhimu. Kisha anamwambia laqad ajazta ayuha al-akhu an tahariri mawdhi al-khilaf baini wa baina al-maududi, wewe umeshindwa ewe ndugu yangu, wewe ndugu Albarqawi, umeshindwa kuhariri mahali pa khilaf baini wa baina al-maududi. Ni mahali gani tupotofautiana baina yangu na baina al-maududi? Wewe umeshindwa kujua, kwa umekurupuka katika kunilaumu. Ndio maana maneno ya Sheikh Rabi, laqad ajazta ayuha al-akhu an tahariri mawdhi al-khilaf baini wa baina al-maududi. Ana naqashtu al-mawdudiyya fi ghuluwihi fi al-imama ila darajati la yasa'u musliman yahtarimu al-islama an yaskuta ala hadha al-ghuluwi. Anasema mimi nilimnakishi huyu maududi katika kupetuka kwake mpaka katika uongozi, mpaka kufikia daraja ambayo haijuzu Muislamu yote anayeheshimu Uislamu kunyamaza kwa kupetuka mpaka huku alikonako huyu maududi. Alifanya ghuluu, mwelewa? Mimi nilimnakish katika hili, alipetuka mpaka huyu maududi, wa ila darajati lam yahtamilha alkhurafiyun, pia daraja ambayo makhurafi pia hawakuhimili, hawakuvumilia. Fadlan an ahli alhadithi wasalafiyin, wachilia mbali watu wa hadithi na salafiyin, lakini hata makhurafi pia hawakumvumilia huyu Abu al-A'la al-Maududi. Waqad tasadda lirraddi alayhi alkathiru, walijitolea kumrudi huyu Maududi al-Maududi watu wengi. Walkathiru min ulamai biladihi min as-salafiyin wa ghairihim, na wengi walijitolea kumfanyia raddi katika maulamaa wa nchi yake kule Pakistan ambao ni salafiyin na wengineo. Walaqad sara ghuluwuhu hadha wamtadda ila kathirin min albiladi alarabiyya walislamiyya. Asema hiyo kupetuka kwake mpaka kuliendelea, kulienda na kuendelea na kukaingia katika nchi nyingi za Kiarabu na nchi za Kiislamu. Wa khadaa bihi kathratun sahiqa min alkutabi washabab, wakaghurika na maneno hayo ya huyu Maududi wengi katika waandishi wa vitabu na vijana. Vijana walighurika kwa maneno ya huyu Abul A'la al-Maududi, mimma adda ila dhayai aqidati at-tauhid bal ila al-istihanati biha wa bi ahliha, jambo ambalo lilipelekea kupotea aqida hii ya tauhid, bali kuidharau aqida hiyo na pia kuwadharau watu wake. Maneno yake hayo yaliingia katika baadhi ya nchi ambapo maneno yake yalisababisha kupotea akida ya tauhid na pia ilisababisha kuidharau akida hiyo na kuwadharau wenye itikadi hiyo ya tauhid. Wa adda ila listihana bishirki walbid'a mimma dafa'a almawdudiyya wa amthalahu ila muwalati wa tawalli ahli alqubur bal warrawafid. Sema hiyo pia ikapelekea alistihanati bishirki walbid'a, watu kuangalia ushirikina na uzushi, jambo ambalo lilimsababisha huyu Maududi na watu mfano wake kuwanusuru watu wa kuburu wanaoabudu makaburi, bali na marawafidh mashia. Wahashadahum tahta rayatihim au wahashdihim tahta rayatihim wa muakhatihim wa mahabbatihim wadhabbi anhum wa an aqaidihim. Hiyo ilipelekea kuwanusuru, kuwa watu wako chini ya bendera yao hawa mashia na rawafid na kuburiyin, wa muakhatihim, na kuwafanya ni ndugu hao, wa mahabbatihim, na kuwapenda, wadhabbi anhum, na kuwatetea, wa an aqaidihim, na kutetea itikadi zao. Wa huwa amrun waqi'un wadihun likulli dhi aqlin wa din, na hilo jambo lilitokea na liko wazi kwa kila mwenye akili na kila mwenye dini.